Mi naomba marafiki zangu na ndugu zangu, ona jinsi mikono yangu jinsi ilivyo. Sifanyi kitu chochote, nasaidiwa hata kuoga nasaidiwa, kuvaa siwezi. Mi naomba mpate kunisaidia ili nitibiwe, nipate kusaidia mtoto wangu. Mi ni mtu nilikuwa nafanya kazi yangu. Mi naomba usaidizi wenu mpate kunisaidia. Viongozi mahali popote mlipo, naomba haki usaidizi wenu mpate kunisaidia. Hata marafiki, kuna marafiki ambao wananisikia kutoka ng'ambo. Naomba nanyi mnipe usaidizi wenu. Angalia jinsi mtoto wangu alivyo. Mtoto aliumia kichwa na hii shingo na hii mikono yake na uso. Naye anastahili aende kutibiwa afanyiwe plastic surgery.
Napenda ujifahamishe kwa jina kwanza.
Kwa majina mi naitwa Faith Moraa Machuma.
Asante Faith. Faith, unatokea wapi?
Mi kwetu ni Bomachoge Borabu, Riokindo.
Riokindo.
Nyomire gocha Bonchari ase akorokwa Bomwanda Gesonso.
Naomba tusimulie siku ya tukio ilikuwaje?
Ilikuwa Januari tarehe 25 usiku, ilikuwa saa 3. Bwanangu alikuwa anafanya kwa kampuni ya gas, ya City Gas.
Naam.
Alikuwa na gas ilikuwa kwa nyumba, alikuwa anapelekea customer.
Naam.
Akaenda kutesti moja ikaripuka. Sasa hiyo ndio ilichukulia bwanangu akaaga. Yeye aliumia tumbo na kifua. Sasa nazi venye mnaona hivi, mimi na mtoto niliumia mikono na mgongo, na mtoto kichwa na uso na mikono yake.
Ndio. Pole sana.
Tulienda hospitali kwa huo wakati.
Ndio.
Mi nilipelekwa Suneka Mapo. Mtoto na baba walikuwa serious, wakapelekwa Oasis. Mtoto alikaa kwa ICU for 2 weeks na baba akakaa huko for 4 days.
Naam.
Yeye akaaga.
Akafa.
Yeah.
Pole.
Tulirudi mwezi wa 4 kutoka hospitali.
So kutoka mwezi wa 4 mpaka leo mnaishije? Maana naona mikono ndio hii haiwezi kufanya kazi. Yaani maisha yakoaje kwa jumla?
Mi naishi na ndugu yangu, yeye ndiye ananisaidia.
Ndio.
Kwa majina ni Rogers Machuma. The sister who was suffering is my sister. Nimekuja hapa kumsaidia wakati huu niko ninaendelea tu na yeye kwa sababu ana hii hali yake ni mbaya. Namsaidia aweze hadi aweze kupona.
Marafiki walikuwa wanakuja hapa wananisaidia, wananipikia.
Ndio.
Hata kuoga siwezi, ni marafiki wanakuja, hata mandugu wanakuja tu wananiosha, wanaenda kwa manyumba zao. Na huyu kazini yangu hapo alikuja wakati walifanya class 8, ndio tumekaa na yeye hapa kwa nyumba ananihudumia.
Naam.
Saa lakini atarudi mwezi wa 7 tarehe 26 shule.
Kwa majina naitwa Frida Moraa. Nilikuja hapa kusaidia cousin yangu Fei. Nilifanya class 8. Tumekaa na yeye. Ni mimi ninamshughulikia kwa nyumba. Ni mimi namuosha nampatia na chakula.
So kwa faida ya mtazamaji ambaye anaweza kuwa concerned akiangalia hii story, ni msaada wa aina gani anaweza kukupatia?
Mi naomba mnisaidie kwa NHIF. Naenda hospitali naambiwa na hao watu wanasimamia huko NHIF, vidole yangu haifanyi, haina fingerprint hasifanyi. Sina pesa. Naenda once kwa sababu sina pesa ya kunipeleka hospitali. Pesa zote zilitumika mpaka wakauza plot, tukalipiwa pili. Bili ya mtoto ilifika 800,000 na yangu ilikuwa 500,000. Sasa ikabidi wauze plot ndio tutoke hospitali. Sina kitu chochote. Mi kitu naomba ni msaada. Hata kwa nyumba sina kitu, hakuna hata nguo. Hata mtoto anastahili aende shule, hakuna pesa. Mi naomba usaidizi mpate kunisaidia. Marafiki, mtu yeyote ambaye anajitolea akuja anisaidie.
Kama uko popote pale unatazama, unaangalia, kama una moyo wa kusaidia, tafadhali Tunaweka namba ya simu hapo ya mama huyu, ukimpigia simu unamfikia. Majina yake hapo matatu yametokea. Kwa tunaweza tukapendezwa sana kwamba unaweza kumsaidia popote pale ulipo kama una msaada wa aina hiyo. So mama, kuhusu matibabu wa daktari anakuambiaje? Maana unaweza ukatibiwa siku moja ukakuwa sawa, ama inakuwaje kwa taarifa ya daktari?
Daktari aliniona akasema inastahili nikae for 1 year, nirudi January aende kuniangalia kaa aone kaa ataweza nifanyia surgery na mtoto afanyiwe plastic surgery uso yake na hii mikono amrekebishe.
Unaitwa nani?
Kelski Kelbwa Chanda.
Okay. Unasoma wapi?
Britam Academy.
Unasoma Britam Academy. Uko class?
PP1.
Grade 1.
Tafadhali tusaidie.
Sawa. Mungu atakusaidia ufanye bidii usome. Kuja kusaidia mom, sawa? Haya.
Ningependa kusema mpe usaidizi wa pesa ili apone, afanye kazi yake, pia msaidie wasaidie na mtoto.
Wakati upo nani huwa anamsaidia kazi sasa?
Kuna anti yangu anakuja anamsaidia.
So tuseme kwa sasa anahitaji mfanyakazi.
Juu tarehe 26 nitarudi shule.
Nitarudi shule.
Naenda kujoin form 1.
Kwa hayo yote, kuna mtoto hapa dai waende shule na chakula nayo naenda kuwaso kaa mjengo hivi kwa marafiki. Like now nimetoka huku nimekuja huku, halafu naaso niwaletea mboga hivi na chakula kiasi kiasi na sabuni, ndio wakule waishi wakae na moyo na nia nzuri kama mimi zidi kukaa na wao.
Sawa, mpenzi mtazamaji, venye umeona leo hii tulitembelea huyu mgonjwa ambaye ako hapa. Aliweza kulemaa, amewaeleza story yake inagusa sana. Na unavyoona hii ni familia yake tu. Huyu ni kasini yake, alifanya ki class 8, anafaa kurudi shule. Huyu ni ndugu yake ndiye anafanya hapa kazi. Amesema hadi anaenda kufanya vibarua ndio angalau apate chakula kidogo ya familia. Anapowaambia leo alikuwa anafaa aende hospitali lakini bado hajatibiwa kwa sababu hakuwa na kadi na hakuwa na hera. Tumsaidieni jameni, namba yake ya simu iko hapo, msaidie mahali unaweza. Hadi siku nyingine, ni KISIIWOOD Empire, tutakufahamisha zaidi. Mungu awasaidie hadi siku nyingine. Jina langu ni Edwin Boema. Kwa heri.